Mkuu wa dawati la jinsia Jeshi la Polisi mkoani Kigoma, Inspekta Maiko Mjema, licha ya kukiri kuwa takwimu za matukio ya ukatili kwa ujumla kupungua kutoka 619 Januari hadi Juni mwaka 2023 kufikia idadi ya 322 kwa mwaka huu kwa kipindi hicho hicho, lakini ukatili wa kingono kwa watoto wa kike na kiume unatajwa kuongezeka kwa idadi hiyo, huku familia zikitakiwa kuchukua tahadhari kubwa ya malezi kukabiliana na changamoto hiyo inayotajwa kuharibu nguvu kazi ya taifa hapo baadaye. Taarifa zaidi na Jacob Ruvilo.
Mkuu wa dawati la jinsia ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Maiko Mjema imeweka wazi kuwa licha ya vitendo vya ukatili kwa watoto kupungua kati ya mwaka 2023 ukilinganisha na 2024 hadi sasa, lakini ubakaji na ulawiti unaongezeka.
Ukatili uliokithiri katika mkoa wetu wa Kigoma, asilimia kubwa ni ukatili wa kingono katika makosa ya ubakaji na ulawiti. Imekuwa ni sehemu kubwa. Kwa hiyo ukatili wa kisaikolojia unachukua namba kubwa.
Baadhi ya wananchi wamekiri hali hiyo ni tishio na kwa sasa wanachukulia kwa tahadhari kubwa kuanzia ngazi ya familia.
Vijana wadogo naona wanaingiliwa kinyume na maumbile. Hiyo yote ni kutoka, huenda nahisi ni kutokana na malezi yetu, labda hawajalelewa katika misingi mizuri inayotakiwa.
Hatutofautiana na wanyama sasa hivi. Kwa hiyo mtoto anapotoka nyumbani sio anaondoka kiholela holela kwamba ametoka hapa ameenda center, ametoka ameenda hivi, hapana. Aage, akitoka anaaga naenda sehemu fulani, narudi muda gani.
Semina na mafunzo mbalimbali imekuwa ikiendeshwa na ofisi ya ustawi wa jamii mkoa wa Kigoma kwa kushirikiana na wadau ikiwemo shirika la Bucket.
Mtoto akizaliwa, yale mazingira ambayo anakuta, unaweza kukuta kwa namna moja ama nyingine yatamfanya yule kijana asiweze kuwa na mazingira rafiki katika ukuaji wake. Kwa hiyo kupitia elimu mbalimbali na kupitia mchango wa wadau mbalimbali tukishirikiana nao, tunahakikisha sasa yule mtoto, yule mlengwa anakuwa na mazingira rafiki.
Swala la kuzuia ndio kipaumbele sasa hivi. Ndio maana tunafanya kazi na viongozi wa dini, tunafanya kazi na viongozi wa jamii, tunafanya kazi na jamii katika kuelimisha masuala haya.
Hapa ni pamoja na shule kuanzia daycare center, elimu ya msingi. Eneo hili inatakiwa huyu mtoto tufanye uwekezaji mkubwa.
Yote hayo ni katika utekelezaji wa programu jumuishi ya kitaifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto chini ya miaka 8 ikitekelezwa na idara ya ustawi wa jamii kwa pamoja na wadau wakiwemo Bucket kwa ufadhili wa mtandao wa malezi na makuzi ya watoto Tanzania TESEDEN. Jacob Ruvilo, Azam News, Kigoma.